Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania TCAA imebainisha kuwa imejidhatiti kuboresha huduma za usafiri wa anga nchini na kufikia viwango vya kimataifa ili kuwezesha mashirika mengi ya kimataifa kutumia anga la Tanzania, hivyo kuchagiza ukuaji wa sekta mbalimbali. Taarifa iliyoandaliwa na Rachel Chache na soma na Nancy Ibrahim.
Kauli hiyo imetolewa leo jijini Dar es Salaam na Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania, Hamza Johari, wakati akipokea mitambo ya mawasiliano itakayotumika kuboresha mawasiliano ya sauti kati ya rubani na waongoza ndege ili kuwezesha ufanisi wa mawasiliano. Amesema mamlaka imewapeleka wataalamu 24 nchini Italy na Norway ili kupata mafunzo ya uendeshaji wa mitambo hiyo itakayofungwa katika viwanja vya Julius Nyerere, Pemba, Songwe, Abeid Karume Zanzibar, Mwanza, Tabora, Kigoma, Dodoma, Mtwara, Tanga, Kilimanjaro na Arusha.
Kwa sasa hivi Mamlaka ya Usafiri wa Anga inafanya mradi mkubwa wa kuboresha mawasiliano ya sauti kati ya rubani na waongozaji ndege ili ndege zetu zinaporuka katika anga letu, mifumo yetu ya sauti kwa ajili ya mawasiliano iwe bora na iwe ya kiwango cha juu. Hii ni kwa mujibu wa viwango vya mkataba wa Chicago wa mwaka 1944. Tumekuwa na mifumo hii ya mawasiliano ya sauti, lakini imeshapitwa na wakati na ni ya muda mrefu, na kwa mujibu wa taratibu lazima ubadilishe na kufunga mifumo mipya, mitambo ya kisasa.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa huduma za uongozaji ndege kutoka mamlaka hiyo, Frola Mwanshinga, amesema kwa sasa sekta hiyo imekuwa ikipitia changamoto mbalimbali za mawasiliano kutokana na mabadiliko ya teknolojia, hivyo mitambo hiyo itasaidia kuongeza ufanisi wa huduma.
Itabadilisha kwa kiasi kikubwa sana kutokana na changamoto ambazo tunapitia sasa. Kumekuwa na upanuzi na kukua kwa industry. Kwa hiyo tunategemea kwamba kuongezeka kwa mitambo hii au kubadilishwa kwa mitambo hii kutaboresha huduma zetu na kutafanya mashirika mengi ya ndege kama alivyosema mkurugenzi mkuu yaweze kuingia nchini kwetu, na kama tulivyoona Royal Tour imeweka chachu ya mashirika tofauti tofauti kuja nchini kwetu. Kwa hiyo tunategemea uboreshaji mkubwa na kuwa na coverage kubwa kwenye anga letu la Tanzania.